Kwa kawaida anayenaswa na mtego ni yule atakayekuwa wa kwanza kula chambo katika mtego husika. Hebu jionee video hii. Hiki kitu kimemkuta kiongozi wa kundi la Hamas Bwana Yahya Sinwar baada ya kuuawa kizembe akijaribu kupiga kamera ya droni iliyotumwa katika jengo alilokuwepo, ambapo alirusha fimbo akizani anadhibiti kamera na kuivunja. Hatimaye mwishowe akapigwa na kitu kizito hata akauawa kiongozi huyu wa Hamas siku ya Jumanne tarehe 16 Oktoba 2024 katika uwanda wa Gaza alipokuwa akitawala. Yahya Sinwar ndiye aliyekuwa kiongozi mweka mikakati, yani mastermind wa kundi la Hamas dhidi ya taifa la Israel. Yahya Sinwar mwenye umri wa miaka 51, raia wa taifa la Palestina, ambayo mauti imemkuta akiwa na walinzi wawili tu wanaume, ambapo jeshi la IDF la Israel limethibitisha kifo cha kiongozi huyu wa kundi la Hamas.
Je, umechoka na habari za kizushi, uongo na kweli? Na unatafuta chanzo cha habari ambacho habari zake ni za hakika na kweli? Ndugu, usihangaike tena, kwani umekutana na chanzo cha kuaminika cha habari za hakika na kweli. Ni hapa hapa katika chaneli yetu hii mpya ya YouTube yenye jina la Sanduku la Habari. Hakika hatutokuvunja moyo wala hautojisikia hali ya kuchoka kufuatilia habari zetu mbalimbali kupitia chaneli hii mpya. Lakini pia ili uweze kuhabarishwa habari zetu zinazojiri nchini hata nje ya nchi ya Tanzania, fanya uamuzi mmoja tu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya dole katika video hii, na kutakia utekelezaji mwema katika kufuatilia habari hizi kupitia chaneli hii mpya ya Sanduku la Habari. Asante.